Mashosti zangu mashabiki, kitu kingine nataka nishauri baadhi ya kina baba. Baadhi ya kina baba wako kwenye ndoa hawana uaminifu na wake zao. Wanaume wengi baadhi yao hawaamini wake zao. Yaani mwanaume anaweza akafungua akonti, mke wake hana pini ya akonti yake, mke wake hajui kadi yake ya benki na kaga wapi. Mwanaume anaweza kanunua viwanja sehemu tofauti, mke hajui mume wangu kanunua kiwanja sehemu gani, hajui, hana hata hiyo tetesi. Mwanaume anafanya vitu vya maendeleo, mke wake hajui kitu hata hiki kimoja, anamficha mke wake. Ndugu zangu, msisahau kama kuna kufa au kuna ajali, sababu sote tunaishi kwa ajili ya kufa. Hakuna atakayeishi milele, sote tunasubiri muda tu. Sasa kwa hiyo ukishamficha mke wako, unataka umwonyeshe nani mwana baba? Hmm? Ndiye pale ukifariki mke anabaki anateseka na watoto wanahangaika, wakati pesa ulikuwa nazo, mali ulikuwa nayo, manyumba ulikuwa nayo, mke anahangaika kupanga na watoto wakati ulikuwa na sehemu ya kumweka. Sababu gani kumficha? Eti siri siri. Wanawake walio si wa kuonyesha. Ndugu zangu, baadhi ya wanaume na nyie mtaulizwa, sababu wewe ni baba na wewe ni mume huyo mama, kwa nini haumuamini? Kweli naamini kuna baadhi ya wanawake hawaeleweki nyuma wapi mbele wapi, lakini ndo mke wako huyo. Panaweza pakatokea any emergency, yani maisha. Hatujui Mungu ametupangia nini, tunaangalia tu ya leo ya huu muda, hatujui ya kesho. Kwa hiyo ushauri wa mama lao, ishi na mke wako kwa uaminifu. Muamini mke wako. Trust your wife guys. Wanaume wa dalili za kiama, baadhi yenu wamuamini wake zenu hata kidogo. Kuna baadhi ya wanaume special wakalialia kwenye ndoa, kila siku sina, kila siku sina, kumbe yuko anamficha mke wake.